Kwa hakika maafa yapo kila siku, tofauti ni muda na wakati. Leo hii tumefika katika shehia ya Kombeni, mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya Magharibi B, na kujionea hali ilivyokuwa katika nyumba ya Bwana Abubakar Mohamed. Hapa anaelezea hali ilivyokuwa pamoja na mwanafamilia.
Ajali imetugusa vikubwa, lakini ndo kazi ya Mungu haingiliwi. Mungu akishaandika liwe litakuwa. Lakini kusema ukweli, changamoto ndo hiyo, hakuna kilichotoka ndani. Taarifa nilipata kwa majirani, sababu mimi nilikuwa sipo ndani ya nyumba, nilipigiwa simu tu, bwana, nyumba yako inawaka moto, kuja moto tayari umekamatana tena mkubwa. Kwa hiyo tukaanza kuwapigia pigia simu faya na masheha, wakaa tayari faya anakuja, ndo tukaanza changamoto ya kuuzima. Mashirikiano ni mazuri, walionyesha ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu walianza kuuzima wao kwa ndoo, lakini ulikuwa ni mwingi sana, ulishinda kuuzima mpaka ndo ikaja faya ikamalizia, lakini walitoa ushirikiano mzuri sana tu. Msaada naomba vyombo vya nini, serikali naiomba inisaidie, ndo hali umeiona hiyo, nataka msaada mkubwa kwa sababu hakuna kilichopatikana, nguo, magodoro, vitanda, pesa, vitu vingi vyote, hakuna kilichotoka hata kimoja kilichopatikana kilichokuwa kizima. Kiufupi tunaomba msaada, tusaidiwe ili maisha yaende mbele.
Na moto huu umetokea Kombeni majira ya saa 2 usiku. Tumekuja tumeona moshi unatoka, tukaja saa 2 tukavunja mlango, tukazima kwa maji, tukaona umetushinda moto huo, tukapiga simu kwa sheha, tukapata msaada wa faya, wakaja alhamdulillah kwa muda mzuri, wakatushauri mpaka saa 5 za usiku tunazima. Wameliweza ile zoezi vizuri tu alhamdulillah. Chanzo cha moto tulichokichunguza kwa uhakika, tumeona polo ya mkaa tuliokuja nayo jioni. Kwa bahati nzuri hatukuijua kama ina moto. Huyo mtu kafukua jioni, kumbe ndio ilikuwa ina moto, na pembeni yake palikuwa pana friji. Vitu vingi sana hatuwezi kuvitambua, lakini karibuni vitu vyote vya ndani ya nyumba hakuna kilotoka. Hamna mtoto wala mama mtu alikuwa hapo harusini. Ushauri wetu kwa wazazi wakitoka, kitu kikubwa kupeana hamasa majirani, tunaondoka kupeana ushauri, milango ufungue kwa cha karibu.
Naye mbunge wa jimbo la Dimani Mustafa Mwinyikondo Rajab pamoja na sheha wa shehia ya Kombeni Hamadi Barwan Kombo wana haya ya kueleza kuhusiana na hali hii.
Haya, kwanza nashukuru kufika kwenye hili eneo la tukio ambalo limetokea hapa Kombeni, shehia yetu ya Kombeni. Wananchi wetu wameunguliwa na nyumba yake moto. Kwa kweli, kwanza niwape pole waliounguliwa na moto, na kwa taarifa niliyoipata, nyumba inakuwa na mhusika mume na mke, lakini mke kidogo baada ya kupata tukio hili alikuja akateleza na kaumia kidogo mguu, lakini hali yake inaendelea vizuri. Lakini na masikitiko makubwa, tukio hili limeathiri vitu vyote vya ndani, hususan vinavyotumika kwa mambo yote ya kimaisha ya ndani vimeungua moto vyote, kwa sababu inavyosemekana nyumba hii wakati inaungua moto ndani mlikuwa hamna mtu, walikuwa kwenye tukio la harusi. Sasa kwa kweli kama kiongozi mimi mbunge wa jimbo la Dimani nimefika hapa kujionea mimi mwenyewe ile eneo la tukio, na kwa kweli nimeonana na wote ambao waliopata hili tukio, kuanzia familia, lakini wazee wa mama, wazee wa baba wapo na watu majirani kama tunavyowaona hapa, wote wameshirikiana kwa pamoja kuhakikisha wanamfariji mwenzetu kwa hili tukio, pamoja na sisi viongozi tumeshiriki kuwafariji, kuona at least kwamba leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha, lakini kwa wao ni hawana furaha kwa kweli, kwa sababu hakuna kitu muhimu kwenye maisha ni kuwa na uhakika pale ambapo binadamu unafika wakati unalala. Na wenzetu hawa tuzungumze uhalisia, lile eneo la kufanya mapumziko yao manake halipo, na majirani, na hapa kijiji hiki ni familia. Kwa hivyo huu mtihani umewakuta watu wote hapa kwa leo, kwamba tunasema kwamba tunawapa pole, lakini tupo katika kushirikiana nao kama hivi mnavyoona, tunatafutia vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia kwa siku ya leo na kesho, lakini tumo katika kuandaa utaratibu wa kuhakikisha wanarejesha makazi yao ya kudumu kwenye eneo hili ambalo nyumba yao imeungua. Kwa hivyo baada ya hayo niseme kwamba nitoe wito kwa wanajamii kwamba tuwe makini Matukio ya moto sasa hivi yako mengi. Kuna moto unaosababishwa na vyanzo mbalimbali, lakini hususan tunazungumzia masuala ya umeme, lakini hata mambo ya majiko ya gesi na mengine yanasababisha milipuko mbalimbali katika majengo yetu. Kwa hivyo tuwe na umakini, tuwe waangalifu, lakini tuhakikishe kwamba pale ambapo ndani ya maeneo yetu tunatoka, basi kama kuna swichi au kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika kwamba vizimwe, basi tuvizime ili nyumba ibaki salama. Na nitoe pongezi za dhati kabisa, kwa sababu wananchi wenyewe wamekiri hilo, kwa jeshi letu la zimamoto limefika kwa wakati, wenyewe wananchi wameridhika, na hivi tunafarijika na sisi viongozi kuona vyombo hivi vinatumikia wananchi ipasavyo. Na tunamshukuru Dr. Hussein Mwinyi vile vile kwa mambo ambayo anaendelea nayo kuhakikisha vyombo vyetu hivi anaviboresha, lakini anatuletea maendeleo kwenye taifa letu, lakini anatujengea mazingira mazuri ya miundombinu mbalimbali ili matukio haya yatakapoweza kutokea, maanake vyombo vile vinavyoweza kuzima vifike kwa wakati na vitende vile kazi ambayo wanatakiwa kwenda kuifanya kule. Baada hayo nakushukuru na asanteni sana.
Na ilikuwa kama majira saa 2:30 nilipokea taarifa kwa njia ya simu kwamba kuna nyumba inaungua ya mwananchi wangu anaitwa Abubakar Mohamed Salum. Lakini kwa bahati mimi sikuwepo katika eneo langu wakati huo, nilikuwa mbali. Kwa hivyo aliyefika hapa alikuwa ni mjumbe wangu wa zoni hii. Kwa hivyo hata yeye nilimuuliza, ndo akaniambia kwa kweli moto ulikuwa mkubwa na katika nyumba hakuna kitu kilichookoka. Kwa hivyo mimi tu najua kwamba hii ni ajali, na kwa hivyo ajali ni kitu ambacho hakiwezi kuepukika, kikishatokea ndo kimeshatokea. Kwa hivyo naomba tu kwamba tujitahadhari tunapotoka katika majumba yetu. Vitu vyote ambavyo vimesababisha kuleta changamoto ya moto, basi tuwe tunaviangalia vizuri. Kwa hivyo ninachoomba tu wananchi wote, majirani wote, tumpe pole mwenzetu kwa hili lililotokezea, kwani leo limetokezea kwake, kesho inaweza kutokea kwa mtu mwingine.
Hii ni sehemu ambayo inasemekana kuwa polo la mkaa lililoenda kununuliwa na kuwekwa hapa, ambapo lilikuwa bado mkaa wake una moto. Kamanda mkaguzi shehia ya Kombeni ana haya ya kuongea kuhusiana na hili.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa janga hili ambalo limewapata wenzetu katika shehia hii ya Kombeni, Bwana Abubakar na familia yake, usiku wa tarehe 6 mwezi wa 6 2025, ambapo nyumba yake iliungua na moto. Lakini pia tunashukuru sana kwa jeshi la fire kwa kufika kwa wakati katika shehia hii na kutusaidia kuzima moto huu kwa wakati, na wamejitahidi mpaka wanaondoka hapa majira ya saa 5 usiku, kila kitu kikiwa kimezima. Wamehakikisha kwamba moto huo umezimika kabisa. Lakini kingine, naendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa Kombeni na wengine wote Tanzania.